Kibena, nimekuletea kipenzi chako Njenje. Hakikisha usiku wa leo unautumia ipasavyo ili kuweza kukata kiu yako ya muda mrefu.
Zita Mwanakombo, wewe ni rafiki yangu wa kweli. Umekuwa ukinisikiza kila ninachokuomba. Uko tofauti na Sauda.
Usijali Kibena, nayajua maumivu ya upwiru. Mfano wake ni kama mwiba ambao umekuchoma mguuni na haujachomwa kwa muda mrefu, jinsi unavyokuwa unakukera. Hivyo nimekusaidia ili kuendelea kuweka usikivu katika maelewano yetu.
Kibena, sikuwahi kujua kama wewe ni mrembo sana. Au haya macho yangu ya nyama yananidanganya? Inatakiwa nitafute darubini kali kama ya Afande Sele.
Hata ukitumia mwanga wa taa kandili, bado Kibena ni mrembo Njenje.
Haya Kibena, nikutakie kazi njema, ila hakikisha hauniangushi.
Nionake. Mbona mnaongea maneno ya kibaharia kiasi hiko? Mnataka kunifanya nini mjukuu wa mzee Nofa mimi? Eh?
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu.
Hilo ni onyo dogo sana Kitimbwi. Ukiendelea kunifuatilia basi utajikuta umeveshwa sanda.
Kicheko, tafadhali usije ukaniua. Na imekuwaje mpaka najikuta nalala juu ya mti hapa wakati mimi nimelala nyumbani kwangu vizuri tu? Nimefikaje fikaje hapa?
Acha kufanya hicho unachotaka kufanya Kitimbwi. Ukiendelea kunifuatilia basi utajikuta umelala makaburini, tena kwenye mwanandani.
Mwanandani?
Njenje, amka, kumekucha. Acha bwana masiara yako. Hebu amka. Njenje. Baby. Njenje, acha masiara bwana.
Usiku wa leo ni usiku wa ajabu sana Njenje, kwa sababu nimepata nafasi ya kulala na mwanamume wa ajabu.
Kwa kweli ni usiku wa ajabu Kibena. Kwa sababu sijawahi kusikia wala kuona aina ya machejeo yako Kibena. Ni mtundu sana wewe jamani, eh?
Zita anasema hii itakuwa mara ya mwisho mimi kuonana na wewe. Wakati mimi naona hii ndio mara yetu ya kwanza. Au wewe unaonaje?
Kibena, tutaendelea kuonana, lakini kiukweli sitamani kabisa tuonane tukiwa katika hali hii. Kwa nitapambana kadri niwezavyo kuhakikisha kivuli chako na nafsi yako vinaungana tena na mwili wako. Japo naamini kabisa kwamba baada ya kukamilisha hiyo kazi, basi roho yangu itakwenda kupumzika kwa amani ili kufidia yale niliyoyafanya kipindi nipo katika dunia ya giza.
Nafsi na kivuli changu viungane na mwili wangu kivipi? Mbona sijakuelewa?
Kibena, wewe ni...
Njenje, acha. Kama mmeshamaliza kuagana, basi nikurudishe. Kuna vitu huruhusiwi kuongea mbele ya Kibena.
Nimekuelewa Zita, lakini naomba nikupe sifa zako. Hakika wewe ni mtu na nusu, tena na mtu na nusu kweli kweli. Unajua Zita, wewe umefanya jambo kubwa sana. Yaani umevunja rekodi ya Maradona kufunga goli la mkono. Na nikuhakikishie, hii assist uliyoifanya ndio itakuwa assist bora duniani itakayoishi miaka yote. Unajua Zita, mimi kwenye mapenzi sichagui, sibagui, kwa sababu atakayenizika simjui, eh? Kwa hiyo mimi ukiniletea sijui kivuli napita nacho, ukiniletea sijui msukule napita nao, ukiniletea tu njonjota sijui, yani chochote utakachoniletea mbele yangu ukaona kina utaka, mimi nampa tu, eh?
Wala sijafanya kwa ajili yako Njenje. Nimefanya kwa ajili ya Kibena. Ila nakuomba hii iwe siri, nisije nikasikia hili swala sehemu yoyote ile.
Zita, kwa umeniuza kwa bei ya jioni kabisa, eh? Sasa ndo naamini jamani kwamba na wanaume sasa tunachezewa. Ai! Ama kweli wahenga waamini macho yao. Yaani mficha uchi kazaa tena mapacha.
Shazadi, tayari mambo yameshaanza kujipa huko. Kicheko ameshaanza kufanya vituko vyake. Kitimbu mwenzako amelazwa juu ya mti. Sasa sijui nini leo atakachokifanya.
Kiukweli jamani, mimi naomba niishie hapa. Sitaki kuendelea tena na jambo hili. Hofu yangu kubwa ni kwamba naenda kupoteza maisha yangu bure.
Acha uoga Kitimbu, na jitahidi pia kuvuka hivi vikwazo, maana kitu pekee anachojaribu kufanya Kicheko kwa sasa ni kuwatengenezea hofu tu.
Shazadi, ikiwa bado mganga hajafika, tumeshaanza kufanyiwa hivi, itakuwaje atakapokanyaga hapa? Sitakuwa hatari zaidi?
Kama ambavyo nimesema mjomba na Shazadi, kwamba kwenye hili jambo tafadhalini, naomba nijitoe mapema. Sitaki kulala juu bila kutegemea. Kwangu imekuwa ngumu sana. Na kuomba wewe Shazadi, kama kuna uwezekano tupe sisi kinga, hasa mimi ambaye tayari nimeshaathirika kwa kulazwa juu. Tofauti na hivyo sitaki. Sitaki hili jambo, naomba niliache leo hii.
Kitimbu, Jagwa, miongoni mwa vitu ambavyo hamtakiwi kufikiria kwa sasa ni kuachana na hili jambo, maana Kicheko mpaka sasa tunavyoongea anaendelea kufanya utafiti ni kitu gani ama ni nani ambaye anawapa ujasiri mpaka muendelee kufuatilia hili swala. Na kuachana na hili jambo atawaona wahoga na baada ya siku atawafanya kitu kibaya sana.
Unazidi kunitisha kidogo Shazadi. Sasa nini ambacho tufanye kwa sasa?
Kwa sasa nendeni kwa huyo mtaalamu, bila hivyo itakuwa balaa kubwa sana upande wenu, kwani akifika tu vita vyote vitahamia upande wake, muda huo nyie mtasalimika.
Shazadi, umeongea vizuri na kushukuru kwa ushauri wako, lakini mjomba, kwenye jambo hili naomba tuwe makini sana, kwa sababu kitu ninachokiona mbele yetu kuna balaa zito linakuja. Kama aliwezi kuliandama mimi, basi ni wewe.
Unaona Shazadi, tayari mjomba wangu ameshaanza kuwa mwoga na sijui kama ataweza kuendelea na hii safari ambayo tumeanzisha.
Basi nikuhakikishie tu kila kitu kitakaa sawa, mpo na Shahzadi hapa.
Mimi bado nakuamini Shazadi. Acha nimwahi.
Mwasi, vipi? Mbona asubuhi asubuhi kwangu? Kuna tatizo? Au ndo umeshagombana tena? Maana najua kabisa wewe una wivu. Eh? Au ndo Njenje tayari ameshavunjia ya iviza kwenye kivuli? Maana wewe una wivu kuoga.
Mama, ni bora hata huyo Njenje tungegombana, lakini kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo tena jamani? Eh? Mbona mnanitia hofu?
Jana usiku Njenje ameondoka nyumbani bila kuniaga. Na nilipomtafuta kwenye rada zetu za kichawi, sikufanikiwa kumuona kabisa.
Unajua huyu Njenje ana kilanga. Tena ana kilanga, hiko ni kilanga tu. Eh? Sababu mtu mwenye kilanga kwanza alaliwi matanga huo msiba wake. Umesikia? Alafu kingine basi, mimi kila siku nyinyi kuna maneno nawaambia, lakini hamtaki kunisikiliza. Haya, hebu nipe kwanza habari kamili, imekuwaje kuwaje sasa?
Lakini cha ajabu sasa nilivyorudi nyumbani, nikamkuta yuko nje. Na nikamuuliza hivi, unaondoka au tunalala? Akasema tunalala. Sasa cha kushangaza, tulivyoingia ndani tukalala, inafika asubuhi namwamsha haamki. Nimemuita Njenje, Njenje, mama yuko kimya kabisa. Yaani kwa kifupi Njenje amefariki.
Unasemaje wewe? Njenje amekufa? Anakufaje kizembe eh? Njenje hawezi kufa. Tena mchezo wa kufa Njenje hautaki kabisa. Kwa sababu gani? Unajua mimi Njenje ninavyomuona pale namuonaga ni jasiri sana. Alafu leo unaambia amekufa. Au alikuwa anatumia roho ya mkopo? Kausha damu ashakuja kuchukua roho yao, si ndio?
Mama, yaani mimi mwenzio niko serious, unaanza matani. Yaani unafanya matani muda ambao sio rafiki, lakini mwanamume wangu amepata matatizo, huenda kuna watu walikuwa wanamfuatilia wamemfanyia kitu kibaya na sio kawaida mama.
Mwasi, hebu tuliza akili. Hivi Njenje huyu huyu nemjua mimi, watu wamtafute, yani wamfuatilie yeye asijue. Huyu atakuwa sio Njenje, huyu atakuwa mtu mwingine. Unajua kulala naye tu huyo Njenje, humjui kiundani. Mimi ni rafiki yake, namjua A mpaka Z. Njenje hawezi kufa kirahisi namna hiyo. Hebu twende huko kwanza.
Sawa. Leo nimeamua nije na rafiki yangu tupate mazungumzo na mimi nikiwepo. Maana ana ujasiri ule wa kiume kuongea peke yake. Nikimwacha peke yake hapa ana ile kindendemesi. Kwa hiyo naomba msikilize.
Juli, sasa mimi na wewe tunaongea nini kwa pamoja? Ninachokitaka mimi, nataka yeye ndo aongee.
Ka, mimi sipendagi watu wenye mambo mengi. Juli, kwani hujamwambia?
Mimi ameniambia kila kitu.
Ehe.
Ila sasa wewe simwamini, nataka wewe ndo uongee nikusikilize, Paskali.
Mimi nishamwambia kila kitu. Nishamwambia wewe mpange chochote, yani tu nakupenda, namaliza mchezo.
Sala. Kama Juli alivyokuambia tu ndio hivyo.
Kwamba
Eh?
Juli. Juli. Pisha, nataka niongee naye kidogo.
Akupesa tena? Wewe Juli.
Wewe mwanangu Jau, wewe mwanangu Jau, unashindwa kumwambia tu hata nakupenda pale.
Wewe nini nakupenda unanichukuliaje? Nakuja. Wewe nini nakupenda unanichukuliaje? Sikia unanizingua. Hoa twende wote, twende wote.
Wewe mwanangu, yani wewe usaidiki.
Twende wote.
Yani wewe usaidiki, yani nimekuangalia kabisa usaidiki. Yani kila kitu nikutafunie.
Twende wote. Twende. Twende kwa mwambie. Au wewe?
Ah, mimi siendi. Oh, mimi siendi, nishakwambia wewe unashinda tu kwenda kumwambia demu kama nakupenda.
Mimi sasa kwambia siwezi. Shida nini?
Haya, mtu na mama yake mnatoka wapi sasa hivi asubuhi asubuhi?
Huyo mwanamke wako amekuja nyumbani amesema kwamba wewe umekufa.
Ha?
Kwa hiyo mimi nimekuja kukukagua. Alafu nikashangaa, Njenje, unakufaje kizembe namna hiyo wakati mimi ndo mganga wako? Hata mkojo wa Mwasi mimi ndo nilikwambia ukapona.
Makabichi.
Mikojo tena ya nini bwana? Mikojo kuitaja saizi asubuhi asubuhi. Lakini Makabichi, mimi nikwambie bwana, kufa mimi siwezi kufa kizembe kama hivyo. Siwezi kufa kizembe kama mbwa. Mimi kufa nitakufa, lakini sio leo wala kesho, mpaka nimalize mipango yangu. Ndo nitakufa.
Wewe Njenje, unajua jana umenitia hofu sana. Mimi nilishajua umeshakufa. Alafu naongea ujinga ujinga tu kirahisi tu. Hivi uko sawa kweli wewe?
Sasa mwasi usichokijua hapo ni kipi? Wewe usichokijua hapo ni nini? Eti Mama Kabichi asichokijua huyu ni nini wakati nimelala naye kutokea usiku mpaka asubuhi? Kama ningekuwa nimekufa, muuaji angekuwa nani kama si yeye?
Sasa mimi naanzaje kukuua? Ikiwa unafahamu fika na kupenda kiasi gani? Nawezaje kumuua mtu ninayempenda jamani?
Mwasi. Kwa mapigo ya jana? Lazima ungepata kesi ya kuua bila kukusudia. Maana si mapigo, ile mikogo ni hatari, mara judo, mara taekwondo, mara kung fu. Mpaka staili za Anodi kabeba gogo. Aisee. Jana ilikuwa hatari Mama Kabichi, asikwambie mtu, We, ni hatari.
We Njenje, unaongea ujinga gani mbele ya mama? Hivi uko sawa kweli? Na alafu wewe jana umelala fofofo kama mtu aliyekufa. Unawezaje kusema nimekupa staili ya popo kanyambingu? Njenje, Njenje, Njenje. Na kuamsha jana kama maiti. Kila nikikuamsha uamki. Kumbe ulikuwa unaota ndoto zako nyevu. Unanisaliti mimi mpaka ndotoni. Na ole wako nijue umenisaliti na kile kivuli chako Kibena ndo kilikuchosha kwenye ndoto. Nikijua kuna mpango wa kando, Njenje, timbwi langu unalijua. Pata chimbika au mtaacha simba. Yaani mchana utakuwa usiku, usiku utakuwa mchana. Nitakuonyesha we mbwa.
Unaona? Umeabananga. Wewe kilopolopo. Umeropoka sasa, mwenzako anakataa. Yote uliyosema yeye hayajui.
Mama Kabichi, nimejichanganya. Yaani kwa kifupi nimeakanyaga, nimechanganya mafaili. Aya. Ama kweli ukiwa malaya usiwe msahaulifu. Aya. Kwa sababu gani unajua? Style ya Anodi kabeba gogo mwasi ana. Ai! Anaga hiyo. Yeye za kwake ni popo kama mbingu, sijui nini nini African Stan.
Sasa nikwambie kitu. Hili zege umelikoroga mwenyewe. Kwa hiyo unabidi ulinywe kabla halijaganda. Alafu mtasikosana huko. Hayo mtajijua nyinyi wenyewe. Ila kitu kimoja, nataka uje nyumbani kwangu. Tuongee mimi na wewe kuhusu swala la mjomba wako.
Mama Kabichi, jamani. Kumbe uko serious kabisa kuhusiana na mjomba wangu. Mama Kabichi, usifanye hivyo.
Nipo serious kama nilivyosema. Sitaki mshenga, sitaki sijui mahali. Yaani hii ndoa kindakindaki nasimamia mimi mwenyewe. Bibi harusi mtatoka na shela naenda kucheza uwanjani.
Sasa Mama Kabichi, kama umeshasema hautaki ndoa, hautaki mshenga, mimi nakuja nyumbani kwako tu discuss nini? Yaani tuzungumzie nini? Maswala ya kudiscuss, maswala ya kumzungumzia mjomba wangu kuliwa nyama, mimi hayo mambo sitaki. Yananitia simanzi mimi.
Njenje, wewe si rafiki yako mimi, eh? Mimi na wewe hivi lazima uje.
Mama Kabichi, kwa ndio uko serious kabisa? Maskini mjomba kashacha pengo. Sio nani ataliziba pengo la mjomba. Ninavyomjua Mama Kabichi akilitaka lake, kashamtafuna yule. Yule kamla. Na mjomba anavyopenda mademu, kaisha.
Zita, kivuli cha Kibena kina thamani sana katika ukoo wangu na katika mbago ya Umungi. Sasa kuna uzembe mkubwa sana unaofanyika.
Ni uzembe gani huo mkuu? Mbona mimi nimekuwa mtiifu kwako kwa muda mrefu sana?
Badala ya kuwa mlinzi wa Kibena, sasa wewe umekuwa shoga yake. Yaani kila wakati mnapiga tu mbea na kucheka cheka ovyo, badala ya kupambana ili tujue tunaozikaje mwili wa Kibena.
Hapana mkuu, nilikuwa nampa ukaribu Kibena ili niweze kuiongoza nafsi yake vizuri bila ya shida yoyote ile.
Zita, unanisaliti kwa bei ya sagula sagula.
Hapana mkuu.
Kicheko, watu wanachokifanya. Zita Mwanakombo ni kijakazi wangu mtiifu sana. Hivyo ukimfanya kitu kibaya, sitovumilia kuwepo hapa.
Kibena, wewe uko chini ya himaya yangu, hivyo huwezi kunipangia chochote hapa.
Wewe ni mtu mbaya Kicheko. Huwezi kujali furaha ya mtu mwingine. Kicheko, wewe ni shetani.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu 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 haya uvungu mpaka uiname.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya. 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 Goodbye, King.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya. Alibakaya.
Alibakaya wondo mama.
Alibakaya.